Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana HASBILLION, of course, hii mimi naitaga bad news. Bad news kwa mashabiki wote wa Diva the Boss, lakini pia ni bad news kwa mashabiki wote wa ALIKIBA. Kama ambavyo unaweza pia ukawa unaona hapa, niko kwenye akaunti mama zaidi ya Instagram ile ambayo inamilikiwa na Diva the Boss. Unaambiwa kuna vita nzito sana ya maneno mitandaoni juu ya skendo ya ALIKIBA kuweza kutoka kimapenzi na Diva the Boss. Na Diva the Boss amenileta hapa ili kuweza kuwathibitishia wana HASBILLION ya kwamba tayari Diva ana kila evidence ya kuonesha wana HASBILLION ya kwamba ameshatoka kimapenzi na ALIKIBA, kuanzia video za gizani, video za chumbani, video za barabarani, video za kwenye mahoteli, pamoja pia na video zile ambazo walikuwa wako kwenye gari wakiwa wanaendelea na mambo mengine ya kikubwa zaidi. Kama ambavyo unaweza ukawa unaiona hii picha, ni picha ambayo iko kwenye page ya ALIKIBA, I mean page ya Diva the Boss, na ni picha ya ALIKIBA, na Diva the Boss amefunguka na kuandika maneno mengi sana sana sana. Sasa wewe naomba utulie ili mimi nikusomee kila kitu na tuweze kuungana kwa pamoja, then pia utakuwa unaona kila ambacho kimeandikwa, sababu pia unaona ninavyo peluzi hapa. Diva ameanza kwa kufunguka maneno haya hapa. Me and Ali, we came a long way since he returned the music world. Yes, both of us as a friend and luckily lowery lovers kwa muda mrefu sana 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 sana. I have evidence to prove, na ndiyo maana pia Official Kill alikuwa ananiita mama na wengine wote pia walikuwa wananiita hivyo. Sisi ninaona sasa stories za ajabu zinazidi. Maybe I should be open so we can end this drama ambayo mnatengeneza. Everyone huko Tabata knows this. I've been in Tabata plenty, but with the respect sijawahi hata kuonesha anything. So this is more like a drama za mahusiano and someone is to hurt. Kwa sababu tu a woman make a decision to move on. Si sawa at all. Everyone has a right to move on and I am sorry I hurt your feelings, but it is what it is. Jamani niliamua kujidistance kwa sababu zangu and take a break sababu zangu as well. Ndio maana huwa sifuti messages na evidence sababu ya vitu kaa hizi. By the way, neither Kiri nor Chidi is joining anywhere. Hapo pia nitapaelezea. By the way, I end up kila kitu mnamo tarehe 16 mwezi wa pili mwaka 2020, yani jana tu. Tena ilikuwa ni mimi mwenyewe and I told Ari, I have evidence as well. Hakuna ugomvi or anything, I end up everything peaceful. Just a woman ameamua ku move on na maisha yake and fed up with no and off. Na anasema kwamba sio sielewi why natukanwa matusi kibao. I always love and respect him and his talent, but he have a life to live. Sikuposti kila siku mambo au kuwa na puppet. Oh no, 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 no. I refuse that. I want peace, that's all. And I have it all. I just don't know like boys kwa sababu no one knows anything zaidi ya mimi na mhusika, so tuheshimiane jamani. I respect him and I wish him the best, but nime move on na yeye pia na wengine naona wame move on. Vitu vya maisha jamani, tuache viendelee, no need ya drama or create vitu. This is too healthy at all. Everyone has a brand to respect. Sijalala, I did everything to protect him. Nilisimama naye kwa kila everything na nahisi you all need to put respect on my name. Hakuna mwanamke aliyewahi simama naye vile. Nimegombana na watu, nimetukanwa and I get all the ball from him. Nahisi tena I deserve shukrani sana, maana nimepambana kuliko mtu yeyote yule, hata mke wake yule mnayemfahamu nyie. Nimepitia mengi nyuma ya pazia, but I was there for him.
He was my ride or die. But jamani, imetosha. Naona sasa this is too much and I said sad part is wanaofanya all this ni watu wanaojua A to Z on what is going on. Hakika sio sawa kabisa. Ikawa ni post ya kwanza Diva the Boss, then akatuletea namna ambavyo walikuwa wanapeana maneno ya mahabat. Cha kwanza kabisa ni kwamba ALIKIBA as a king alituma picha ambayo inamuonesha mtu wa kiume ambaye ameunganisha pia emoji mbili za kopa, love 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 love. Na mara baada ya kuweza kutuma hizo, naona Diva hakuweza kuongea chochote kile, ikawa imeisha hivyo. Lakini mnamo tarehe 10 ya mwezi wa 12, kama mnakumbuka 2019, kuna message ambazo ziliingia pia kwa DM ya Diva zikisema, "Hey baby Diva, gari yangu imezingua hapa." Then Diva akamwambia, "That's on you IDB." Then Diva akawa ametumiwa pia image ya kopa kopa na love ya mfalme ambaye amevalia kikofia kama ambavyo pia mwana HASBILLION unaweza ukawa unaona, lakini hakuongea chochote kile. Baadaye pia ALIKIBA alimtumia message ambayo inasema, "Me one and only, my one and only, umenikasirikia." Diva akaja akamwambia, "I simply despise you." ALIKIBA alipopata hiyo message alimwambia, "Baby Diva, I miss you mama." Then Diva akamwambia, "What do you want from me?" Then ALIKIBA akamwambia, "Just you." Ikawa ni message kwa njia ya picha conversation ambazo walikuwa na DM niana kila moja, na kisha Diva kuishia hapo, alijoin kwa kuandika pia maneno mengine marefu ambao wanahitaji mwana HASBILLION unisikilize kwa makini, lakini pia usikilize kile ambacho Diva alikuwa amekiandika. Diva aliandika hivi: "Jamani, maneno daily, sijui namtongoza, sijui nilikuwa namtaka, sijui nini. You can see now. And I leave it there. I'm so fed up na matusi pamoja na maneno. I have messages za miaka yote mpaka this 2020, sio two messages, I have a lot in my phone. iCloud yangu has so many, so tired kwa kweli. As a human inachosha and nikisikia tena any kind of thing ambayo itanidhuru basi I will make sure anasema ukweli. And Soudy Brown, please my brother, najua unachofanya but remember ulikuwa jela and I was there for you. I even brought you some food and I did a lot for you. Nilikuwa na kuelekeza na kuletea mpaka dawa za kumeza, but pia jua urafiki niliumiza na nilikwambia wazi, yes, vitu huisha, so move on peaceful. What kind of human are you? Can't believe unaandaa kampeni kabisa kunichafua daily. I'm so over this. Wema hakika huponza sana sana sana. And some things sio fair kabisa, kila mtu ana moyo and I imagine to protect you. Heshima ni kitu cha bure, so kila mtu ana familia as well. Lakini pia Diva hakuishia hapo, mwana HASBILLION aliweza pia kutusogezea kitu kingine ambacho ilikuwa ni uthibitisho tosha juu ya yale mambo ambayo yalikuwa yanaendelea ndani yao. Diva alisema, "Nitaposti picha na video, don't force to trend. I can trend Monday up to Sunday." Tutaendelea. Official Kiba, since umetuma watu we umefanya everything behind, so many things I walked away trying to clean up your image. I have videos, not just messages. Tena za chumbani kwako Tabata, just because wewe ni mwanaume unafanya mziki, you have no right to do what you're doing cause I end up things with you. Call me Kigagura, call me whatever. Between me only 31. Of course, kwa cheti changu OG cha kuzaliwa, ukiniongelea anything, hakika haki ya Mungu tena. Na posti video zako and that's a promise, na picha zako that's another hit tena tena zile za chumbani kule kwetu Tabata. If this is the way ya kuchagua to promote kazi zako, then let's do it. Nadhani unanijua huwa sina kona. This is a hard thing to do but I would do it. So we both lose respect in the society. I had enough of kuchafuana ovyo na najua unawatuma. I have evidence too. At this point, hakika Kiba, I don't care at all. Truth to truth. Wanaume mnahisi mwanamke ni mtu ambaye mtamfanyia everything every day. I'm not your puppet. I'm not your puppet. Awe mjinga? Nope. Nimechoka vile vile. I told you so many times, wesi umeoa. I even blocked you kila kona. I did things peacefully kwa hasira zako unatuma watu na vitu vya ajabu. I know everything. I have more evidence. Nilikuheshimu sana and I respect that we had. Kama ninge expire usingekuwa unanibembeleza to see me in the midnight and kusema huwezi hata kulala mpaka unione. Na kumbukeni pia wana HASBILLION amesema kwamba anazo picha za chumbani, anazo pia video za chumbani. So ALIKIBA alipokuwa anamwambia kwamba hauwezi kulala bila kuniona, basi Diva alikuwa anaenda anaonwa. Then Diva ameendelea kwa kusema kwamba you have the right to be hurt here, but not troll wengine sababu ya hurt. Kilichokuwa kinakuliza kilikuwa ni nini? Eh? Unataka uonekane uko very confident. Yes, you were crying like a baby behind the scene. Why? Kiba, ulikuwa unalia kwa sababu gani? Be real bwana, haya mambo hufanya teenagers, kwani cha ajabu nini? A woman to end up things with you? Can't believe this. Ulikuwa ni message na ujumbe ambao Diva ameuandika ukawa ni ujumbe wa mwisho kabisa ambao mwana HASBILLION nimeusogeza kwa ajili yako, ila na kuahidi kukusogezea jumbe zingine ambazo zitajitokeza mara baada ya kutokea. Right now nikutakie time njema na uwe na wakati mwema. Make sure kwamba umesubscribe kwa sababu nitakuletea update nyingine kuhusiana na Diva pamoja na ALIKIBA.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.